Zamani za kale, kabla ya wanyama kupewa sura zao walizonazo leo, palikuwa na msitu mkubwa uliotawaliwa na mti mmoja wa ajabu ulioitwa Muto Mwitu. Mti huu haukuwa wa kawaida, ulikuwa na uwezo wa kutoa matunda ya hekima ambayo yalimfanya yeyote atakayeyala matunda hayo kuwa mwerevu sana, mwenye maarifa na uongozi wa kipekee. Wanyama wengi walitamani kula matunda haya, lakini matunda ya Muto Mwitu yalikuwa yakining'inia juu sana, juu kuliko hata mwewe angeweza kufikia. Na zaidi ya hayo, mti huo ulikuwa ukilindwa na mizimu ya kale, mizimu ambayo haikuwa na huruma kwa walafi wala wanyama wenye roho mbaya. Twiga wakati huo hakuwa na shingo ndefu kama alionayo leo. Alikuwa mnyama mrefu kiasi kama paa, mwenye ngozi yenye madoadoa kama sasa, lakini shingo ya kawaida tu, sio ndefu kama ya leo. Alikuwa na moyo wa upendo, lakini pia alikuwa mnyonge na mwenye shauku ya kuwa bora zaidi. Siku moja, mkutano wa wanyama uliitishwa chini ya Muto Mwitu. Simba alikuwa mfalme wa msitu na alizungumza na kusema hivi:
Tutachagua kiongozi mpya kutoka miongoni mwetu, lakini si kwa mapigano, bali kwa hekima. Atakayeweza kufika juu ya Muto Mwitu na kuleta tunda moja la hekima atakuwa kiongozi wetu.
Mara akanyanyuka faru, akahema kwa majivuno na kusema,
Nani kama mimi? Nitavunja mti huu kwa pembe zangu tu.
Lakini pia tembo akacheka kwa sauti ya dharau na kusema,
Na ukivunja matunda yatadondoka wapi? Hili ni jaribio la akili, sio nguvu.
Twiga alikuwa kimya, lakini ndani ya moyo wake alitamani sana kuwa kiongozi, si kwa sifa, bali kwa kuwa aliota siku moja kuwasaidia wengine. Usiku uliofuata twiga alikwenda kwa bundi mzee aliyekuwa mjuzi wa mambo mengi ya kale. Kisha alimwambia bundi,
Bundi, naweza vipi kufika matunda ya Muto Mwitu?
Aliuliza. Na bundi akamtazama kwa macho ya hekima, kisha akasema,
Twiga, njia ya mafanikio si kuruka juu, bali ni kujinyenyekeza chini. Kama kweli unataka kufika juu, anza kwa chini. Nenda kwa mzimu wa milimani, atakuambia la kufanya, lakini uwe tayari kulipa gharama.
Twiga aliondoka alfajiri, akapita jangwani, akavuka mito yenye mamba, akaepuka mashimo ya fisi, hadi akafika kwenye mlima wa Ng'oma, mahali palipojaa mizimu. Mizimu ya milimani haikuwa na sura, bali sauti za upepo, na zilisema,
Kwa nini unataka matunda ya hekima?
Sauti ilimuuliza kwa ukali. Twiga akajibu kwa unyenyekevu, si kwa sifa, si kwa utukufu. Nataka kuwasaidia wanyama wenzangu. Msitu wetu unazidi kugawanyika. Sitaki utawala wa nguvu, bali wa busara. Mizimu ikasema,
Basi sikiliza, utapewa nafasi moja tu. Tumia upepo wa roho yako, si mwili wako. Kwa kila tendo la huruma utakaloonyesha, shingo yako itakuwa kidogo, lakini ukitenda ubaya, shingo hiyo itarudi kuwa fupi, na milele hautaweza kufika juu.
Twiga akakubali, akaanza safari ya kurudi, na majaribio yakaanza. Njiani alikuta paka mdogo amenaswa kwenye mtego wa binadamu. Alijua akikawia mizimu ingeondoa neema yake, lakini alisimama, akauvunja mtego, akamwokoa paka yule. Ghafla akaona shingo yake ikiongezeka kidogo. Alipofika karibu na msitu, alikuta ndege mdogo amejeruhiwa. Alimchukua kwa upole, akampeleka kwenye mto safi, akamwekea majani ya dawa, kisha shingo yake ikazidi kukua tena. Lakini alipofika mto mwitu, faru alikuja akamwambia,
Twiga, kiongozi atakuwa mimi. Nionyeshe heshima. Chukua nyasi hizi uniletee. Mimi mzee nimechoka.
Twiga akakumbuka alivyoambiwa, huu ni mtihani wa mwisho. Alichukua nyasi kwa unyenyekevu akampa faru, kisha akaondoka kimya. Mara ghafla shingo yake ikapaa zaidi, ikakuwa haraka kuliko kawaida. Akanyanyua kichwa chake, na kwa mara ya kwanza katika historia ya dunia, mnyama akaweza kugusa tunda la Muto Mwitu kwa shingo yake mwenyewe. Akalivunja na kulileta chini mbele ya wanyama wote. Kisha simba akanyanyuka na kusema,
Twiga, umeonyesha si nguvu tu, bali moyo wa kweli. Umebarikiwa kuwa mrefu, si kwa miujiza, bali kwa tabia yako.
Tangu siku hiyo twiga wote wakarithi shingo ndefu, ishara ya kwamba kiongozi wa kweli hutazama mbali, huinua kichwa juu, si kwa kiburi, bali kwa matumaini. Na Muto Mwitu haukutoa tena matunda yake, ulikuwa umetoa hekima ya mwisho.
Je, umejifunza nini kupitia stori hii? Tafadhali na kusubiri kwenye uwanja wa komenti. Mimi nimejifunza kuwa hadithi hii inatufundisha kuwa urefu wa mafanikio haupimwi kwa nguvu au kwa hila, bali kwa moyo wa kusaidia, unyenyekevu na uvumilivu. Kiongozi wa kweli ni yule atakayejitolea kwa ajili ya wengine na anayeweza kuacha tamaa binafsi kwa faida ya jamii. Je, wewe umejifunza nini? Na kusubiri kwenye uwanja wa komenti. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine ijayo. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele iliyopo karibu yako kujiwekea nafasi ya kupata stori zaidi ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.